Ni njema.
Salama tunashukuru.
Niko na mwenyekiti na mwenyekiti mstaafu wa Shama Gospel Singers ambao mko DUCE hapa chuo cha kinaitwa Dar es Salaam
Shama ya cha ualimu University
Dar es Salaam University College of Education.
University College of Dar es Salaam DUCE.
of Education.
Okay, mnaweza kutuambia mwenyekiti uliye staafu kwa majina yako ukajitambulisha, lakini pia mwenyekiti wa sasa hivi unaweza kutuambia kwa majina yako na ukajitambulisha kwa watu waweze kukufahamu.
Okay, mi majina yangu naitwa Mwalimu Yohana Luka Mapembe, mwenyekiti mstaafu wa Shama Gospel Singers.
Okay. Na brother?
Mimi kwa majina naitwa Benson Sarehe. Mimi ndiye mwenyekiti wa sasa wa Shama Gospel Singers.
Okay. Okay.
Yeah.
Karibuni sana.
Asante.
Hivi mtu akija kuuliza asubuhi ukiamka wewe kitu cha kwanza kufanya ni nini? Yoyote yani.
Yeah, of course kitu cha kwanza ukikwisha kuamka, kitu cha kwanza inabidi ukumbuke kwanza kumshukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho ni cha pekee. Kuamka sio kitu rahisi, kwa sababu tunajua kabisa ni kweli muda mwingine unakuta mtu unaweza ukasema labda pengine ngoja niweke alarm inaweza ikaniamsha na nini, lakini yote ya yote ni Mungu ambaye ndo ametuamsha. Sasa why itabidi tufanyaje? Tumshukuru yeye kwanza. Kwa hiyo dua kwanza.
Okay. Okay.
Yeah.
Mwenyekiti mstaafu.
Ndiyo.
Asubuhi wengine huwa wanapendelea kuwa na playlist. Kuna mwingine anaanza na praise, kuna mwingine anaanza na worship. Binafsi wewe huwa unaanza na nini? Na kama una utaratibu huo upo au wewe kwako huwa haupo huo utaratibu?
Mimi binafsi kwanza nikishaamka asubuhi baada ya kumshukuru Mungu, wakati naendelea na maandalizi pengine ni kwa ajili ya kutoka na nini, huwa nahakikisha kwanza nimewasha mziki upo on, then naweka playlist ya nyimbo. Mara nyingi wanaweka tu random si kutokana na kile ambacho ninakifeel asubuhi, kama ni praise, kama ni worship, nina playlist kabisa kwamba leo asubuhi hii ni worship au ni praise na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, asanteni sana watu wa nguvu ambao mnaendelea kututazama. Mnatutazama kutokea maeneo gani? Jumbe zenu nazipata vizuri kabisa. Jumbe zenu mnaendelea kututumia hapa ni njema kama ambavyo nyinyi mmeendelea kututazama kutokea maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Asante sana watu wa Ukerewe Rock City Mwanza, lakini asanteni sana watu kutoka Singida, asanteni sana kutoka Mbalizi Mbeya, lakini watu wa Nanjirinji Mtwara mnatupata vizuri sana. James kutoka huyu ananiambia yeye anaitwa Isaka Luhi na yeye anasema anaomba wimbo wa okay. Asante sana kwa request yako, lakini asante sana mtu wa Mungu anasema Mungu awabariki waimbaji wamevaa vizuri.
Asante sana.
Asante.
Hongereni bwana, mmevaa vizuri, mmependeza.
Asante sana. Tunashukuru sana.
Huyu anasema anaitwa Masa na wapata vizuri kutoka hapo studio. Asante sana Martha. Lakini anasema huyu Mungu wa kutukuza natoka Itigi Singida. Ubarikiwe sana kutokea Itigi. Hujaniambia unaitwa nani na majina yako hukutuambia. Asante sana kutokea maeneo hayo ya Itigi kutokea hapo. Ubarikiwe sana na endelea kutazama Live on Live. Huyu anasema hello HMTV, tunabarikiwa na Live on Live tukiwa Ukerewe. Wimbo wa uliotoka umenibariki sana. Ubarikiwe sana James Melaki kutokea Ukerewe Rock City Mwanza. Asanteni sana kwa kuendelea kututazama. Saa hili tuko na watumishi wa Mungu ambao tuko nao hapa, watatuambia mengi ambayo hatuyafahamu sisi, lakini wewe unatamani kutoka au unatamani kufahamu kitu gani kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao wako hapa. Huyu ni mwenyekiti pamoja na mwenyekiti mstaafu wa Shama Gospel Singers. Hivi mwenyekiti mstaafu, Shama Gospel Singers ilianza mwaka gani?
Yes. Shama Gospel Singers ilianza mwaka 2008.
Mwaka 2008.
Yeah.
Ilikuwa na members wangapi wakati inaanza?
Au wakati inaanza, kwa sababu pia ni wakati mrefu kidogo kwa zile data na nini. Yeah, lakini kuna kama 30, 20 hivyo, kwa sababu wakati wote ambao tumekuwa I mean wakati wote ambao sisi tumefika makadirio ambao tunakuwepo tunafika 30, 20 na kuzidi hapo.
Yes.
Kwa tunaamini kabisa hata wakati walianza inawezekana kulikuwa na idadi hiyo.
Okay.
Yeah.
Shama Gospel Singers inahusiana na DUCE peke yake au kuna vyuo vingine pia viko ndani yake?
Kiufupi Shama Gospel Singers ni kwaya ya tawi La Casfeta Tayomi ambalo linapatikana Duse. Kwa hiyo ni kwaya tu ambayo inapatikana pale Duse, sio na haiinclude matawi mengine.
Mm.
Yani kwaya tu ya pale Duse ya mahali pamoja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kama mstaafu ulichukua kijiti hichi cha wenyekiti kuanzia mwaka gani na ukaweza kumaliza nafasi yako ya uongozi mwaka gani?
Okay, 2022 nilikuwa katibu mpaka 2023.
Mm.
Then 2023 mpaka 2024 ambao ni last year, ndipo nilimaliza kwenye nafasi ya uwenyekiti.
Mm. Okay.
Ya, kwa hiyo nimekuwepo kwa vipindi hivyo viwili kwa nafasi hizo mbili tofauti.
Okay. Wakati wewe ni kiongozi, ulichukua madaraka ukiwa na memba wangapi kwenye kwaya hii?
Yes. Tulikuwa wanachama waimbaji 30 wakati ninachukua.
Okay.
Yeah.
Na wakati unakabidhi ulikuwa na members wangapi?
40. Sasa kwa sababu wakati ambao mimi nachukua huwa tuna wanakuwepo mwaka wa tatu, mwaka wa pili na mwaka wa kwanza.
Mm. Okay.
Sasa wakati tunakabidhi mara nyingi wale mwaka wa tatu huwa wanakuwa tayari wameshamaliza.
Okay. Mm.
Kwa unapokabidhi ni lazima kutakuwa na deficit kidogo, watu watapungua, lakini kadri unapozidi kuendelea, wakati huo mwaka wa kwanza sasa wameshafika, watu pia huwa wanakuwa wanaongezeka.
Mm. Okay.
Yeah.
Wakati wa uongozi wako ni vitu gani ambavyo ulifanikiwa kuvifanya?
Jambo la kwanza ambalo nilifanikiwa kulifanya kama mwenyekiti wakati nipo, huwa tunafanya mikutano ya Injili, na sisi kama kwaya ni tuna sehemu pia kwenye utumishi wa hiyo mikutano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumefanikiwa kufika kufanya mikutano mikoa miwili tofauti ambayo sisi kama kwaya ya Shama tulikuwa wahudumu kwenye hiyo mikutano.
Mm.
Lakini vile vile tumefanya tunaita church rotations, kufika kwenye makanisa mbalimbali. Kwa hiyo tumefikia makanisa mbalimbali kupitia uimbaji.
Okay.
Lakini vile vile tulifanikiwa kufanya audio album ya nyimbo kama 8 hivi.
Mm.
Yeah. Hivyo ndivyo vitu vitatu miongoni mwa vingi ambavyo tumefanya, lakini hivyo nafikiri ndivyo ambavyo naweza kuvizungumza kwamba tulifanikiwa.
Okay.
Yeah.
Okay. Mwenyekiti wa sasa hivi Benson Salehe, wewe umechukua nafasi hii kuanzia mwezi wa ngapi, kuanzia mwaka gani?
Na mimi hapa nimechukua nafasi ya uongozi, ilikuwa ni mwaka jana ambao ni 2024, si ndivyo?
Mm.
2024. Ya, na tunaendelea nao mpaka hapa 2025, alafu pia nitaacha.
Okay.
Kwa hiyo nipo katika nyakati za mwishoni mwishoni hivi.
Mm.
Ya, nadhani ni hivyo.
Utaratibu wa Shama Gospel Singers huwa ni unaongoza kwa mwaka mmoja peke yake kwa mujibu wa katiba au kwa sheria mlizoziweka, au ni utaratibu tu ambao nafasi hii unatakiwa mtu akifika na akawa na ushawishi na anakuwa appointed, anachaguliwa, au utaratibu wenu uko vipi katika kuongoza kwa maana ya muda, lakini pia utaratibu wa uchaguzi ukoje?
Utaratibu wa uchaguzi kwa jinsi pale nilipofika, nilioukuta ni kwamba unapokea nafasi ya uongozi, for instance labda pengine umewahi kufika labda ukaonekana ni mtu ambao unajibidiisha sana katika hiyo kwaya au katika huduma fulani, lazima tu atakupa uongozi ili uendelee kufanyaje ya kutumikia na kuleta hamasa zaidi.
Mm. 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 Kutumikia.
Kwa hiyo kitu ambacho nadhani ni kwamba kikatiba kabisa pale unashika uongozi kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima, na tunashika uongozi huo kulingana na semester zilivyokaa.
Okay. Mm.
Ya. Ndio maana unakuta kwa mfano huyu hapa kaanza anakuambia uongozi 2022, kaja kaacha 2023 ule wa mwanzo, afa akashika mwingine pia.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba unakuja kumaliza mwaka mwingine katika nyakati za jioni tunasema.
Okay.
Ya, kwamba miezi ya mwishoni mwishoni.
Sawa.
Ya.
Mm. Kwa upande wako wewe, mafanikio gani ambayo mpaka sasa hivi unajivunia wakati unakwenda kukabidhi kijiti hiki?
Mimi mafanikio kwa kweli, jambo la kwanza ambalo namshukuru Mungu kanifanikisha,
Mm.
ya, nimefanya outreach mission kwa maana ya mikutano ya nje, na mkutano wa mwisho tumefanya hapa mahali wanaita Kionda Morogoro.
Okay.
Ni ulikuwa mkutano mmoja mkubwa sana.
Okay.
Ya, hata watu wa mahali pale wanashuhudia kwamba ni mkutano ambao ulikuwa ni wa kipekee sana, na tulifanya kadri vile Roho wa Bwana alivyotuongoza na kutuwezesha, Tulifanya vizuri of course.
Okay.
Yeah.
Sawa, asanteni sana watu wa nguvu kwa kuendelea kututazama. Watu wa Mungu, mnatutazama kutokea wapi? Lakini meseji zenu nazipata vema kabisa. Mtumishi wa Mungu kutoka Kahama anaitwa Regina, all the way from Gold City Kahama. Nimebarikiwa na live on live kwa siku hii ya leo. Keep it up. Asante sana Regina. Lakini sana huyu mwingine anasema Mnyabunga kutoka Itigi Singida. Nabarikiwa sana na live on live. Ubarikiwe sana kwa kutazama, endelea kututazama mpaka pale tutapokuambia hapa tumeishia. Lakini endelea kutufuatilia. Huyu mwingine anaitwa Glory kutokea Rombo, anatutazama akiwa na dada yake. Ubarikiwa sana kwa kututazama Glory, na watu wengine ambao mnatutazama, endelea kutuma ujumbe wenu mfupi wa maneno kutuambia ni kitu gani, ni jambo gani, ni vitu gani ambavyo vimezungumzwa hapa na watumishi wa Mungu vimekukosha, ama kitu gani ambacho ungependa kukiuliza kwa kile ambacho umekizungumza, lakini kile ambacho bado hawajakizungumza, karibu tuweze kufahamu kwa pamoja kutoka kwao. Hawa ni Shammah Gospel Singers ambao tuko nao kwa siku hii ya leo. Huyu ni mwenyekiti mstaafu, lakini yule kule ni mwenyekiti wa sasa hivi anaitwa Benson Salehe, lakini mstaafu anaitwa Yohana Mapembe. Barikiwe sana kwa kututazama kutoka eneo hilo ambalo wewe upo. Natamani kufahamu changamoto na faida I mean changamoto ambazo mnapitia katika uongozi, kuwaongoza hawa Shama.
Okay.
Yeah.
Cha kwanza ambacho nikipaswa kufahamu ni kwamba pale sisi ni wanafunzi wa chuo.
Okay.
Sasa kuna tofauti kati ya kuongoza mwanachuo pengine na watu wengine. Ya, changamoto ya kwanza, kama hawatakuwa na utayari hawa watu, utajikuta unatumia nguvu kubwa sana ya kuwafanya wafanye kile ambacho wewe kama kiongozi unafikiri ndicho ambacho kinatakiwa kufanyika, kwa sababu ni watu ambao ni watu wazima, ni watu ambao wana elimu, so they are very critical.
Okay.
Ya, kwa ukileta hoja ambayo pengine wewe binafsi unaona tukifanya hiki kitakuwa na matokeo positive, kama wao hawatakuwa wamekubaliana na wewe, utakuta ni ngumu sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo tunakuwa tunakutana nazo, ya wakati mwingine kupata tunasema opposition au nisemaje, ya ukinzani.
Ukinzani.
Wewe unaleta maono kama kiongozi kwamba jamani, pengine labda ili tufanikiwe ile recording tunatakiwa tuchangie labda 20,000 kila mmoja, lakini wao wanaona hapana, 20,000 ni kubwa sana. Lakini wewe ukitazama unaona 20,000 ni ndogo ukilinganisha na maono ambayo ya au mahitaji ambayo wewe kama kiongozi unayaona.
Au mahitaji.
Kwa hiyo ni changamoto kama hizo.
Okay.
Yeah.
Rasmi kabisa mlikuwa mara ya kwanza mnaanza kurekodi kama kwaya ama Shammah Gospel Singers. Ilikuwa mwaka gani?
2000 hiyo hiyo na nane albamu ya kwanza kabisa ilitoka rasmi.
2008. Ilitoka rasmi. Na wakati wa uongozi wako wewe unashika madaraka mlirekodi nyimbo ngapi?
Mimi hapa nimezungumza awali kwamba tulifanikiwa kurekodi audio album ya, kwa maana ya kwamba ni nyimbo bado hazijawa na video 8. Yeah.
Okay. Mwenyekiti wa sasa hivi Benson.
Na maana yake mimi hapa iko hivi, naendelea kushikilia maono ambayo alikuwa ako nayo kaka hapa. Mwenyewe ndo kama hivyo amekwisha kufanya kwa nafasi yake. Maanake mimi hapa natamani kuendeleza pale ambapo ameishia. Amefanikiwa kutoa audio ya nyimbo 8. Mimi hapa natamani kufanya shooting ya hizo nani audio.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuzungumze wimbo unaitwa Huruma za Bwana.
Ndio.
Huu wimbo ulikuwaje kama mlikuwepo wakati wa uongozi wenu, na kama hamkuwepo, wazo la Huruma za Bwana kulingana na yale mawazo ambao wao waliotangulia waliyaweka. Kwanza mlikuwepo?
Hapana.
Hamkuwepo wakati wa wananili.
Yeah.
Anyway, wakati mnakuja kwenye uongozi na mkapewa historia ya huu wimbo, ilikuwaje? Mliambiwa nini? Historia yake ya Huruma za Bwana inazungumzia nini?
Tupo. Ndio maana wanaimba kwenye ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Hatuangamii kwa sababu rehema zake ni nyingi, ndio maana bado tupo salama, bado tupo hai, bado tunaendelea kufanikiwa kwenye mambo tunayoyafanya.
Kwa sababu ya huruma za Bwana.
Okay.
Yeah.
Bado tunaendelea kufanya yale ambayo tunayafanya kwa sababu ya huruma za Bwana. I hope na matumaini yangu ni makubwa sana. Wewe ambaye unatutazama hivi sasa, Mungu bado anatubariki. Tuko na afya njema, tunapumua vizuri kwa sababu ya huruma za Bwana. Twende tukautazame wimbo huu, tutarejea hapa kuendelea na kile ambacho tunacho kwa siku ya leo.